Karibu sana katika sehemu hii ya tano ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kisasi cha Dokta. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hamidu Mchako anayepatikana kwa simu nambari 0677 58 93 30, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 4 tuliweza kuishia pale ambapo ilikuwa ni baada ya Dr. Shaibu kwenda chuoni pale kwa kushtukiza. Hakuamini kabisa macho yake baada ya kumwona Zinati kashikana mikono na mwanaume. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana sana katika sehemu hii ya 5. Mlango ulifunguka, Bwana Shaibu aliweza kushuka. Alimtazama Zinati na kisha Zinati akamtazama Bwana Shaibu. Walitazamana na kwa ule mshangao wa kutazamana, Zinati aliuvuta mkono waliokuwa ameshikwa na mpenzi wake na kisha akanyanyuka alipokuwa amekaa, akamkimbilia Bwana Shaibu. Alimkimbilia Bwana Shaibu. Zinati alipofika alimsalimia Bwana Shaibu, lakini hakuitikia. Hakuitikia kabisa Bwana Shaibu. Bwana Shaibu alisalimiwa lakini hakuitika. Yule kijana ni nani? Zinati alidua kwa muda na kisha akaanza kujibu kwa kigugumizi. Yule ni mwanafunzi mwenzangu na tuko kikundi kimoja. Kwa hivyo tulikuwa tuna discuss baadhi ya maswali. Kuwa makini sana. Tambua nakupenda. Nakupenda. Na tena wewe ndio tegemeo langu katika maisha yangu. Na ndio maana niko tayari kabisa kufanya chochote. Naomba kuwa makini. Sawa. Nimekuelewa. Vipi, uko kwema? Uko ni kwema tu. Nimekuja kujulia hali, si unatambua kwamba nakupenda sana. Asante sana. Hata mimi nakupenda, tena nakupenda sana. Nakupenda sana. Na tena imekuwa ni vizuri mimi kukuta wewe hapa, na ikiwezekana sitofika ofisini. Na pia nimekuja na kiasi kidogo cha pesa, chukua, itakusaidia. Ni kweli umekutana na mimi hapa, lakini lazima ukalipoti ofisini na utasaini, kwa sababu kila mgeni anayekuja ni lazima aandike jina lake na asaini. Kwa hivyo ni lazima uende ukasaini. Bwana Shaibu akamwacha dereva ndani ya gari na kisha yeye akaelekea ofisini. Alipofika ofisini akajitambulisha kama mzazi wa Zinati na akaomba kuzungumza na Zinati. Zinati aliweza kuitwa, alizungumza naye na tena walipomaliza wakaagana. Bwana Shaibu akaenda kusaini na kisha akatoka nje ya ofisi huku akiwashukuru walimu. Moja kwa moja akaelekea kwenye ile taksi, alipanda na kisha akaondoka zake kuelekea nyumbani. Baada ya ile gari kuondoka, Zinati akamfuata tena yule mpenzi wake. Alimfuata tena mpenzi wake. Alimfuata tena yule mpenzi wake. Nimeogopa sana. Nimeogopa sana baba alivyonikuta nimeshikana mkono na wewe. Kumbe yule ndio baba yako. Ndio baba yangu. Bwana Shaibu aliweza kufika nyumbani kwake akiwa na mawazo sana. Alianza kukumbuka kila alichokuwa amekiona. Alianza kukumbuka tu. Alianza kukumbuka vile ambavyo alikuwa ameviona kwa mpenzi wake Azinati, kwa lile nilomkuta nayo Azinati. Alafu kwa vile alivyojitetea, mimi nahisi sio kweli kabisa. Azinati atakuwa ameanza kunisaliti. Atakuwa ameanza kunisaliti. Lazima atakuwa ameanza kunisaliti, lakini siwezi kabisa kuamini. Yaani kwa wema wote nilomtendea, hawezi kabisa kunisaliti. Hawezi. Kweli miaka ilikata na hatimaye Zinati chuo aliweza kumaliza na kazi alipata. Alifanikiwa kupata kazi ya Zinati baada ya kumaliza chuo. Alipoanza kufanya kazi, alikuwa na tabia ya kuchelewa sana kurudi nyumbani, lakini kumbe alikuwa anapitia kwa mpenzi wake Ikram. Alikuwa anachelewa kurudi nyumbani baada ya kupata kazi, lakini kumbe alikuwa anapitia kwa mpenzi wake Ikram. Bwana Shaibu akaanza kupata wasiwasi sana juu ya tabia yake, lakini akaamua kumfanyia uchunguzi. Aliamua kumfanyia uchunguzi. Aliamua kumfanyia uchunguzi mkewe Zinati. Na siku moja Bwana Shaibu akaamua kumuita Zinati na kisha kuzungumza naye. Aliamua kumuita Zinati.
Aznati mpenzi, nahitaji tutimize ahadi yetu tuliokuwa tumejiwekea kwamba baada ya kumaliza masomo na kupata kazi uwe mke wangu. Vipi sasa juu ya ahadi yetu? Alizungumza vile Bwana Shaibu. Ni kweli naikumbuka sana ahadi yangu, lakini nakuomba unipe muda kidogo juu ya swala hili. Nitakupa majibu hivi karibuni. Bwana Shaibu alitabasamu, alifurahia majibu yale. Hakuna shaka juu ya hilo, nasubiri majibu yako. Aznati mara baada ya kumpa jibu lile Bwana Shaibu aliona ni vyema mweleze mpenzi wake ukweli kwamba yeye ni nani kwa Shaibu. Akaona ni vyema mweleze mpenzi wake. Na siku iliyofuata kama kawaida, Aznati alitoka kwenda kazini, na kila baada ya kazi kabla hajarudi nyumbani ilikuwa ni lazima akakutane na mpenzi wake Ikram. Na ni kweli baada ya kutoka kazini alipitia kwa mpenzi wake. Alipitia kwa mpenzi wake baada ya kutoka kazini. Alipofika baada ya stori za hapa na pale, akaanza kumueleza ukweli kuhusu yeye na Bwana Shaibu. Na baada ya kumpa ukweli wote, Ikram akastaajabu sana. Akastaajabu sana mpenzi wake. Alishangaa sana mpenzi wake Ikram baada ya kuambiwa ukweli ule na Aznati. Kwa hiyo nataka umlipe fadhila baada ya kukuokota? Ndio. Na ndio ahadi tuliyowekeana baada ya kumaliza masomo, na nikishapata kazi basi anioe. Sasa je, wewe unanipenda kweli mimi? Mimi nakupenda Aznati. Nakupenda. Nakupenda sana. Na tena mimi nahitaji uwe mke wangu na sitaki kabisa nikukose. No. Sawa. Sasa kama kweli unanipenda basi mimi nataka nihamie kwako. Na tena ikiwezekana kesho niwe nishahamia kwako, kwa sababu mimi nakupenda sana Ikram. Nakupenda. Na tena wewe ndio saizi yangu. Yule ni mzee simpendi mimi japokuwa kanisaidia. Nakupenda wewe. Yaani hata ukitaka leo wewe hamia tu. Nakuruhusu kwa sababu nakupenda. Nakupenda sana Aznati. Baada ya maongezi yale kuisha, Aznati akamwomba mpenzi wake aondoke arudi nyumbani. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Aznati aliwahi kuamka, aliandaa chai, na baada ya muda kidogo Bwana Shaibu naye aliamka kupiga mswaki. Baada ya muda kidogo Bwana Shaibu naye aliamka, akapiga mswaki na kisha akakaa mezani. Aznati alitenga chai wakaanza kunywa, lakini Aznati alionekana kwamba yuko serious sana. Alionekana yuko serious siku ile. Aznati siku ile alionekana yuko serious sana. Vipi leo kama vile uko sawa? Unaumwa? Ndio. Sijisikii vizuri lakini sina homa. Sawa. Pole sana mpenzi. Asante. Baada ya muda kupita waliweza kumaliza kunywa chai. Bwana Shaibu siku ile ya kupanga kabisa kwenda kazini kwa sababu ilikuwa ni siku ya mapumziko kwake. Ilikuwa ni Jumamosi, siku ya mapumziko kwake, lakini ghafla simu yake ilianza kuita. Alipokea na kisha kaombwa aende kazini mara moja. Ilikuwa ni simu kutoka kazini na alikuwa ameombwa aende kazini mara moja. Alikubali kwenda na ikabidi amwage Aznati. Mimi naondoka naelekea kazini, lakini sitochelewa kurudi. Sawa, safari njema, lakini pia kazi njema. Bwana Shaibu aliweza kuondoka, na baada ya Bwana Shaibu kuondoka, Aznati aliingia chumbani kwake, akaanza kukusanya nguo zake zote na kisha akaweka kwenye begi. Na lengo lake lilikuwa ni kuondoka kwenda kuishi kwa mpenzi wake Ikram. Lengo lake lilikuwa ni moja, kuondoka kwenda kuishi kwa mpenzi wake Ikram. Na ni kweli baada ya muda alimaliza kufungasha nguo zake, akampigia simu mpenzi wake Ikram aje amchukue. Ikram kwao alikuwa ni matajiri sana, kwa hivyo alikuwa na usafiri wake binafsi wa kutembelea. Alikuwa na usafiri wake binafsi Bwana Ikram. Aliingia kwenye taksi yake aina ya Corolla na moja kwa moja akaanza safari kwenda kumchukua Aznati nyumbani kwao. Alipofika na kuisha, Aznati alimpigia simu na kumwambia kwamba yuko nje. Aznati akafungua mlango. Akafurahi sana baada ya kumuona mpenzi wake kaja kumchukua. Walianza kupandisha mabegi haraka haraka kwenye gari ili waondoke, lakini kabla hawajamaliza kupandisha mabegi kwenye gari, alionekana Bwana Shaibu anakuja kutoka kazini. Alionekana Bwana Shaibu. Bwana Shaibu alikuwa anarudi kutoka kazini. Ikram akamuona Bwana Shaibu na baada ya kumuona alimuita Aznati na kisha akamwambia. Alikuwa amemuona Bwana Shaibu anakuja, mzee Shaibu anarudi, muone yule pale. Aznati alimwangalia Bwana Shaibu na alianza kutetemeka. Alianza kutetemeka Aznati. Aznati alianza kutetemeka. Ikram akamfuata Aznati na kisha akamwambia aache kuogopa. Alimwambia aache kuogopa.
Alimwambia kwamba aache kuogopa kwa sababu palipo na uwepo wake hakuna lolote baya litakalomkuta Aznat. Alimwambia vile Ikram. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 5 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kisasi cha Dokta. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 6 ndani ya Kisasi cha Dokta.